Ya mwani ya Seaweeds Corporation kwa mashirikiano pamoja na taasisi ya Siemens kutoka nchini Spain zimetoa taulo za kike 9600 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 33 ili kusaidia kuimarisha afya ya hedhi ya wanafunzi wa kike wa shule kisiwani Pemba na moja ya Unguja. Akitoa taarifa ya msaada huo, meneja wa kampuni ya Seaweeds Corporation Jabir Chamshama amesema taulo hizo zimelenga kurejesha tabasamu kwa watoto wa kike ambao kila mwezi hujikuta katika mazingira magumu yanayopelekea kukosa vipindi vya masomo kwa kukosa vifaa thabiti vyenye uhakika na vyenye usalama wa.
Hizo kwa ujumla yake ziko karibia pisi 9600 ambazo zitagawiwa katika skuli 10. Skuli 9 za Pemba na skuli moja ya Unguja. Lengo kuu ni kurudisha tabasamu la mtoto wa kike mwanzo mwisho. Tunafahamu watoto wa kike wengi wamekuwa wakishindwa kuendelea na masomo pindi wanapokuwa katika siku zao za hedhi. Wengi wanakuwa wanakosa confidence za kuja shuleni kwa sababu hawana vitendea kazi ambavyo ni sahihi kwa kuweza kujihifadhi. Kwa kuliona hilo, tumeamua kuweza kuanza na shule hizo 10 ili at least kurudisha tabasamu la mtoto wa kike.
Balozi wa mazingira nchini Tanzania, lakini nasimamia TEMO na
Akizungumzia ubora wa taulo hizo, Winfred Jackson Chonde, balozi wa mazingira nchini Tanzania, amesema taulo wanazotoa msaada tofauti na za kawaida ni rafiki kwa mazingira na zenye gharama nafuu kwa vile zimetengenezwa kutumika zaidi ya mara moja baada ya kusafishwa.
kwanza, lakini cha pili tumpe hichi kifaa ambayo ni pedi, lakini pia tunapompa hichi kifaa tumfundishe namna bora ya kutumia kwa ajili ya afya yake. Lakini tatu, tuhakikishe hichi kifaa tunachompa ni kweli ni rafiki wa mazingira, ili tuisaidie nchi yetu kuhakikisha tuna support kwa namna moja au nyingine, kila shughuli tunayoifanya inaendelea kuzingatia swala la mazingira. Kwa hiyo tunaishukuru sana shule mbalimbali. Kwanza tunashukuru sana Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu wamekuwa cooperative kwetu tangu tunaanza hiyo launching mpaka leo. Tunashukuru sana Wizara ya Afya. Mtu wa Wizara ya Afya amekuwa na sisi tangu mwanzo mpaka mwisho. Lakini tunawashukuru walimu na wanafunzi, wameonyesha jitihada kubwa na kwamba ni jambo ambalo lilikuwa linahitajika. Kwa sisi kama TEMO, sisi kama Seaweed Corporation, sisi kama SIMSA tunaona kabisa kwamba tumetimiza lile lengo ambalo tulikuwa tunalitaka tulifanye kwa kuziba kwa vitendo, lakini wakati huo huo hii ni chachu na ni mwanzo wa kuendelea zaidi na
Nao baadhi ya wanafunzi waliopatiwa msaada huo wamelishukuru shirika hilo na kuomba watu wengine wenye uwezo kuiga mfano wao, kwani wanafunzi wenye uhitaji wapo wengi visiwani Zanzibar.
Tusiwe kuwa tunasema leo tuko hivi, hatuendi skuli, hatuna mavazi. Hapana. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mnatuwezesha, tunajiamini. Kwa hiyo.
Kwa uwepo wenu mliokuja hapa, kwa kuona changamoto tuliokuwa nayo wasichana, na mkaweza kutusaidia kwa kutupa hizi pedi na ambazo tumeelekezwa matumizi yake na anti yetu pale Neema. Kwa hiyo asanteni na Mungu atalipa.